Lakini wana vipaumbele vyao. Wa idha qila lahum, wanapoambiwa taalau ila ma anzala Allahu wa ila rasul, nyinyi ndugu zetu katika imani, thaminini dini yenu, tunatakiwa tuishi kwa kuyatendea kazi maagizo ya Allah na kuheshimu muongozo wa mtume aliyemtuma. Taalau, hebu tuwe pamoja kama waumini, tushirikiane, ila ma anzala Allah, kuyatendea kazi yale aliyoyateremsha Allah, wa ila rasuli, na tuwe pamoja chini ya muongozo wa huyu mtume wake. Si tuna kiongozi ni mtume wa Allah, muongozo wanaotumia ni kitabu cha Allah. Tuheshimu kitabu na muongozo wa huyu mtume. Ukiwashauri hivyo, wanakuja na sura tofauti. Raaita almunafiqina, utawaona wanafiki, yasudduna anka, wanakataa kata kata, wanajizuilia kuja kukubali kuhukumiwa na wewe. Sududa, upeo wa kujizuilia. Maana yake aya hii, wa idha qila liulaika almunafiqina, wanapoambiwa hawa wanafiki, taalau fatahakamu ila kitabillahi, jamani sisi ni waumini, tunapaswa tuhukumiane kwenye aya za kitabu cha Allah. Kubalini tuwe pamoja, tushirikiane, njoni tukae chini ya muongozo wa kitabu na sharia zake, tuhukumiane kwa sharia za Allah. Wa ila rasuli, na njoni kwenye ule muongozo wa usimamizi wa sharia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyafsila bainakum, ili mtume atoe hukumu baina yenu kwenye mnalobishaniana, mnalovutana. Pana mlalamikaji, mlalamikiwa na kinacholalamikiwa. Sasa hili litakuwa ni tatizo kubwa. Twendeni kwa huyu mtaalamu wa sharia ahukumu uondoke huu ulalamishi. Sasa ukiwaambia au ukiwashauri hivyo kwamba twendeni kwa mtume, liyafsila bainakum, ili ahukumu baina yenu, atoe maamuzi baina yenu, fima tanazatum fihi, kwenye hili jambo ambalo mmezozana ndani yake, mmebishaniana kwalo. Kama mfano tulioutoa kwa Muislamu na Myahudi, ni watu katika jamii wanagombania kitu, mali inakuwa kila mmoja anasema hii ni mali yangu, hii ni mali yangu. Kwa hiyo hili ni shauri la jinai au litakuwa la madai, linahitaji maamuzi, mwenye haki apewe haki yake. Sasa muamuzi hapa, kwa sababu sisi ni waumini, yupo mtume wa Mungu, tukahukumiwe kwake. Ukiwashauri hivyo, raaita almunafiqina yasudduna anka sududa, wanafiki utawaona wanakataa kufanya hivyo. Mtume yupo, wanasema siendi kwa mtume, bora tukahukumiwe kwa mwingine. Yuko jaji kule wa serikali, yuko jaji kule wa kimila, anahukumu vizuri kwa sharia za kimila. Muislamu mumin anaamini vitabu, anaamini mitume, lakini uongozi wa vitabu na maamuzi ya mitume hakubaliani nayo. Yasudduna anka sududa. Tumeona mfano ule wa sababu nuzul, mtu Muislamu kaenda kwa mtume, mtume kahukumu, anasema hajaridhika, twende kwa Omar. Sasa Omar ndo nani mbele ya mtume? Kwa sababu yeye alichotegemea Omar ni mkali, alafu Omar ana usongo, anavyosema Waswahili, na makafiri, hawezi kuniacha mimi Muislamu mwenzake akampendelea kafiri. Ndo alikoona yeye, twende kwa Omar. Washarudi kwa mtume, twende kwa Omar. Myahudi akamwambia haya, twende, twende popote we unapotaka, madam tusharudi kwa mtume wenu. Na Omar akafanya maamuzi kama tulivyosoma sababu nuzul. Kwa hiyo wanakataa.
Sharia ipo na kiongozi mwadilifu anayesimamia hiyo sharia yupo. Watamkataa mwadilifu na wanaukataa uadilifu wa kitabu, hali ya kuwa wanasema wao ni waumini. Raaitahum, utawaona, linifaqihim, kwa sababu ya unafiki wao, yuriduna anka i'rada, wanakataa kuja kuhukumiwa na wewe, upeo wa kukataa, yani wanakukataa totally, wanadai wamekuamini lakini hawakubaliani na maamuzi yako. Wasifu wa watu ambao hata kama wanaitwa Waislamu au wenyewe wanajiita Waislamu, wanakuwa si Waislamu wazuri. Utawaona kwenye masala ya miamala, dasturi zao sio nzuri. Fakaifa idha asabatuhum musibatun, itakuwaje utakapowasibu msiba, bima qaddamat aidihim, kwa sababu ya makosa yaliyotangulizwa na mikono yao wenyewe. Maana yake kaifa yakunu haluhum, hali yao itakuwaje? Idha aqabahumullahu bidhunubihim, Allah atakapowaadhibu kwa sababu ya dhambi zao. Na kuna adhabu wengine hupewa hapa hapa duniani kabla hizo adhabu kubwa za akhera, kwa sababu ya makosa yao waliofanya, na ziko nyingine kubwa watapata huko mbele ya safari. Kwa hiyo fakaifa yakunu haluhum, hali yao watu kama hawa inakuwaje? Idha aqabahumullahu, Allah anapowaadhibu, bidhunubihim, kwa sababu ya makosa yao, wa bima janathu aidihim, wanaadhibiwa kwa sababu ya dhambi zao na yale ambayo yamefanywa na mikono yao wenyewe. Anadhulumu mpaka wanaodhulumiwa wanachukua maamuzi, kama tunavyoshuhudia hapa, watu wameshachoka kuibiwa, akikamatwa mtu kaiba kiatu anauawa msikitini. Maamuzi yanakuja kwa sababu lile jambo watu limewakaa, keshaibiwa sana mtu mara 8, 10, 15. Sasa siku akikamatwa mwizi na yeye yupo, hata kama yule sio aliyemuibia yeye, lakini hasira zake anamalizia hapo. Hajaambiwa afanye hivyo, lakini ndo mazingira yanavyokuwa na hali za watu, nafsi zao ziko hivyo. Kwa hiyo makosa wamefanya kwa mikono yao, Allah huwa anawapa adabu za hapa hapa duniani, yakawafika ya kuwafika. Lakini hali yao pale inapowafika adabu kwa sababu ya makosa yao, itakuwaje hali yao? Fakaifa yakunu haluhum, itakuwaje hali yao watu kama hawa? Idha aqabahumullahu, atakapowaadhibu Allah, bidhunubihim, kwa sababu ya dhambi zao, wa bima janathu aidihim, na kwa sababu ya yale makosa yaliyofanywa na mikono yao, minal kufri wal maasi, katika kufuru ya kwenda kinyume na maamuzi ya Allah na maasi ya kufata utaratibu sio halali. Waliamrishwa hivi wakakataa, wakafanya tofauti, ndo wameasi. Ayakdiruna an yadfa'u anhumul adhab, hao wanaokwenda mataghuti wanaowakimbilia watatulie matatizo yao, likiwafika la Allah kwa sababu ya makosa yao, mataghuti hawa wanao uwezo wa kuwaondolea adhabu ikiwafika. Ayakdiruna, hao wanaowathamini tuseme wanao uwezo, an yadfa'u anhumul adhaba, wa kuwaondolea adhabu. Hawana uwezo wa kuwaondolea adhabu. Yanawafika masaibu ya duniani hapa na wanakosa mtetezi, na Allah anayaruhusu au anayaachia masaibu ya duniani iwe ni sehemu ya adabu yao ndogo kabla ya adabu kubwa. Walanudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbari la'allahum yarji'un, tutawaonjesha watu hawa adhabu ndogo ndogo za hapa duniani kabla ya hiyo adhabu kubwa ya kudumu ya akhera, Labda kwa hizi adhabu ndogo ndogo wanaweza wakarealize makosa yao wakarudi kwenye utaratibu, labda inategemewa hivyo, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi kufata utaratibu. Kwa hiyo yako mambo hutokea yakamfika mtu katika dunia yake, yanamshtua, ajitambue, arudi kufata utaratibu, aende kwenye njia ya sawa. Kama hayakutosha, hayakumfaa, basi atakwenda kwenye adhabu kubwa baada ya kuondoka katika maisha yake ya muda haya. Thumma jauka, halafu wanakujia wewe, yakishawafika ya kuwafika, wanakujia wewe kama mtume, wanakuja kwako Muhammad. Yahlifuna billahi, wakifika kwako wanakuwa ni wepesi wa kuwapa, wanaapa yamini kwa jina la Allah. Wakifika kwa mtume kwenye hukumu washamkataa, wamekwenda kufanya mambo tofauti, yakawafika ya kuwafika baada ya kufanya hukumu sio. Halafu wanakuja tena kwa mtume, wanajifanya watiifu sana, waumini wazuri, wanaapa yamini kwa jina la Allah kumwapia mtume, wanamwambia wallahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, kweli palikuwa na kadhia moja mbili tatu na tulipaswa kuja kwako, hatukuja, lakini kutokuja kwetu hatukukusudia mabaya, tulikuwa tuna nia njema, wallahi hatukukusudia ila ihsani na tawfiq. Nasema hawa jamaa, unaona shari zao makafiri, sisi tulikuwa tunataka tuishi nao kwa amani, tusalimike na shari zao. Kwa hiyo lazima mambo mengine tufanye vile wanavyoridhika. Tulikusudia ihsani, wema kabisa, wa taufika, na mambo ya ufate utaratibu, tukae vizuri. Yani thumma jauka haulai almunafiqun, halafu yakiwafika mambo kwenye dunia yao wanakujia wewe mtume wanafiki hawa, lilitidhari, kwa ajili ya kutoa udhuru, wanaleta udhuru zao, amma iktarafuhu, kutokana na makosa walioyafanya, minal auzari, kwenye mizigo yao ya dhambi. Wanakujia yuksimuna billahi, wanakula yamini, qasamun, kwa jina la Allah, wanasema ma aradna bitahakumi ila ghairika, hatukukusudia baya kwa kwenda kuhukumiwa kwa mwengine asiyekuwa wewe kiongozi wetu wa dini, mtume wa Allah. Hatukukusudia baya kwa kwenda kuhukumiwa na mwengine asiyekuwa weye, ila isipokuwa tulilokusudia as-sulhu wa ta'alif baina al-khasmaini, tulikusudia kufanya sulhu na kuunganisha baina ya makundi mawili, tukae salama na hawa watu wa dini nyingine, ndugu zetu hawa. Kwa hiyo tulitaka kutengeneza insafu, tuwaonyeshe ushirikiano kwamba sisi hatuna magomvi, ndo maana tukakwepa kuja kuhukumiwa na wewe ambaye hawakukubali hawa wengine. Wanaapa kwamba walikuwa wana nia njema. Wama aradna rafdha hukmaka, hatukukusudia kuzikataa hukumu zako kwamba ni mbaya. Hapana, tunatambua sharia zako ni za uadilifu na wewe uko katika haki, lakini tulikwenda kule kwa sababu ya maslahi. Tulitaka taalifu ya watu, nyoyo zetu zikubaliane, tunatengeneza umoja. Qala taala takdhiban lahum, Allah mtukufu amesema kwenye maneno yanayofuata kwa ajili ya kuonyesha maneno wanayoyasema hawa ni uongo. Takdhiban lahum, anawakadhibisha kwamba kauli wanayomwambia mtume sio sahihi, hicho wanachokisema kwa midomo yao sivyo nyoyo zao zilivyo, wala hawakukusudia hiyo taalifu lqulubi wala ihsani baina nasi, hawakukusudia hivyo, ni waongo. Allah amesema ulaika, watu hawa, alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, ulaika hawa Alladhina ni watu ambao ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, Allah mwenyewe ndo anayejua yaliyomo nyoyoni mwao. Anasema nilikusudia kheri, lakini hakukusudia kheri. Anasema ninakukubali, ninakuamini, lakini hakukubali na hakuamini. Moyoni mwake ndo yuko hivyo. Yani haulai almunafiquna, hawa wanafiki hawa, yukadhibuna, yakdhibuna, wanasema uongo. Haulai almunafiquna, hawa wanafiki, yakdhibuna, wanasema uongo. Wallahu ya'lamu ma fi qulubihim minan nifaqi, na Allah anajua unafiki uliomo nyoyoni mwao. Allah anajua hawa wanachokitamka ni kingine, kilichofichika kwenye nyoyo zao ni kingine tofauti. Wanaonyesha kinachoonekanwa nje kizuri, lakini walichokificha ndani ya nyoyo zao ni kitu kibaya. Sasa Allah anajua hicho kibaya walichonacho nyoyoni mwao, minan nifaqi, katika unafiki, walmakri, na ni watu wenye vitimbi, yani wanakupangia mambo njama wakati wowote sasa hivi, halafu wakikupatia sawa wakuangamize. Wanasema wamekukubali, lakini hawajakukubali hawa, wanakuchukia kabisa hawa. Kwa hiyo wana vitimbi vilivyofichikana, wewe huwezi kuvijua. Maneno yao matamu kama asali ni ya kukuhadaa tu, lakini dhamira zao nyoyoni ni mbaya. Allah anajua kilichofichikana kwenye nyoyo zao, minan nifaqi, kuanzia unafiki wao, walmakri, vitimbi na njama wanazokupangia, walkhadia, hadaa wanazokufanyia. Wahum yuriduna an yakhdauka bihadha alkalami almasul, wanapokuja kwako wakiongea huwa wanakusudia wakuhadae kwa maneno yao matamu kama asali. Wanajua kuwasilisha maneno, presentation yao utapenda wakija mbele yako, lakini ni watu wabaya wabaya, wanakuchukia ndani ya nyoyo zao. Sasa wewe cha kufanya ukidili na watu hawa, chukua kazi yako kwa kiasi tu, fa'arid anhum, waache na mambo yao, huwawezi. Fa'arid anhum, achana nao. I'radhi ya hapa sio kwamba asiwaambie kitu, kwamba yeye akishawaambia asitegemee kwamba aliyowaambia wameyakubali. Kama ana majukumu ya kijamii, anatoa dhamana kwa watu, watu kama hawa awe makini, hawakubaliwi kupewa dhamana yoyote. Wao wache wapo tu katika hii jamii, lakini kuwa makini, ukiwafahamu waache kama walivyo. Yani fa'arid an muaqibatihim lilmaslaha, waache kama walivyo, vile ambavyo wanakuwa wanayapiga chenga yale mambo mazuri yenye maslahi na wao katika dunia yao na akhera yao. Yani mtu kwa mfano anaambiwa swali baada ya faradhi, swali na swala za sunna, usiku usiache kupata japo sala ya witri, fanya hivi. Hayo mambo yote kwa mumin kaambiwa ni ziada na nyongeza yake. Sasa wewe tena huna jukumu la kumsimamia, kumlazimisha, hata akibasi, lakini kumwambia hili jambo lina manufaa, ushamwambia faida zake kwa kiasi unavyojua, ushamuelekeza, lakini kumlazimisha kufanya huwezi. Sasa fikisha kile ulichotumwa, halafu waache kama walivyo. Wakunufaika tu na hivyo vitu. Wale ambao si watu wa kunufaika watakwenda vile wanavyotaka wenyewe, huwezi kuwalazimisha. Kwa hiyo waache pale ambapo wanayaepuka yale mambo yenye maslahi nao, hawataki kuyatekeleza. Wala tudhhir lahum amalaka bima fi bawatinihim, Wala tudhhir lahum ilmaka, usiwadhihirishie kile unachokijua, bima fi bawatinihim, kwa zile dhamira zao za ndani walizonazo. Yani kuna mambo mengine, kwa mfano jukumu hili nani tumpe anaweza kulitekeleza? Wenye uwezo wa kulitekeleza wapo hapa 6, 7, 10, lakini wanawezekana 7 katika 10 uwezo wa kulitekeleza wanao, lakini kwa sababu nyoyo zao ni mbaya watakuharibia kwa makusudi. Kwa hiyo jukumu kama hili kumpa mtu kama huyu, umempa wewe rungu la kukupiga mwenyewe kichwani. Sasa uwe makini unapotoa maagizo, unapopanga majukumu, umpe yule ambaye anafaa, anastahiki, atalitendea kazi lile ulilompa. Usiwadhihirishie unachokifahamu, bimaana we usiishi nao kwa chuki kwamba we ni mtu mbaya, sikupi, lakini uwe makini usije ukayakoroga ukawapa jambo la kufanywa kwa maslahi ya umma ikawa wamepata fursa ya kukuvurugia. Kuna watu wanaishi katika jamii wako radhi mamia ya watu wakae na njaa, lakini maslahi yaende kwa wao wachache. Lakini kama unamjua mtu mwenye imani na watu, una mpango wa kuleta manufaa kwa wengi, utafute mtu makini mzuri mwadilifu wa kusimamia hilo jambo. Kama wanavyosema Waswahili, penye riziki hapakosi fitina. Sasa unampa mtu jambo lenye maslahi ya umma, mtu mwenyewe mbinafsi, umma hautonufaika chochote, lawama zote alafu zinakuja kwako. Kiongozi gani huyu mbaya, tunakufa njaa, tuko hivi, hili halipatikani. Kumbe umejitahidi, lakini watu uliowapa majukumu hayo siwo. Uwezo wa kuwajua wanaofaa watakaoyatendea haki huna. Ndo Mtume akasema, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Dhamana yoyote anapopewa mtu asiyestahiki, nyie subirini kiyama, yani maharibiko lazima yatatokea tu. Sasa wengi watu wamepinda, si watu wazuri, si waaminifu, si waadilifu, si wa kweli, mambo yanavurugika. Kwa hiyo bidii kubwa inahitajika ya kuwatafuta watu, kuwafanyia vetting wale ambao ndo wenye sifa za uaminifu, uadilifu, ukweli, ijapokuwa wachache, hao ndo wapewe yale ambayo yatakuwa yanarudi maslahi yake kwa umma mpana. Kwa hiyo watu kama hawa usiwadhihirishie unachokijua. Wala tahtiki sitrahum, wala usifunue pazia lao. Yani wao waache upande wao kama walivyo na mambo yao, na wewe kaa upande wako na mambo yako. Mambo yako wewe shirikiana na wale ambao ni wakweli kama wewe ulivyo mkweli. Utapompa mtu jukumu atalitendea haki yake. Hao ndo wakushirikiana nao. Hawa waache kama walivyo na mambo yao. Yabqu ala wajalin wa hadharin, ishi nao watu hawa kwa kuwatahadhari sana, na uwe unaogopa fitna zao na madhara au maharibiko yanayoweza kutokezea kwa sababu ya njama wanazopanga. Hiyo ndo maana kaambiwa fa'arid anhum, hawa watu kuwa makini kwanza, uwatambue, halafu kaa kando nao, waache na mambo yao. Waidhuhum, lakini wape mawaidha. Unapokaa kwenye wadhifa wako, we ni kiongozi wa wote. Kama ni nasaha wape wote, kama ni kukataza wakataze wote, kama ni kuamrisha waamrishe wote, mawaidha wape, lakini kaa nao mbali kwenye masala ya dhamana, nyadhifa, hawa watu wataharibu tu. Lakini mawaidha, waidhuhum, wape mawaidha. Izjirhum anil kaidi wan nifaqi, makosa yao wanayoyafanya ya kuwa ni watu waharibifu, wanapanga njama mbaya, wana vitimbi vingi, wana dasturi ya kuficha batil lakini wakadhihirisha haki. Haya yaseme wayasikie. Ndio hiyo waidhhum. Wanapoharibu wape mawaidha, pakuwagomba wagombe, pakuwaonya waonye, wakiharibu waambie hapa mmeharibu, wape mawaidha. Biqawari'il ayati, mawaidha yako yatokane na aya hizi za Allah alizokushushia. Ziko aya unasoma we ni ibada, unasoma kitabu cha Allah, lakini ukikaa ukiisoma anaumia mwenye kuisikiliza, anasema kankusudia mie yule, kajua mie nipo, wala huna habari naye, lakini mwenyewe anayajua mambo yake, na aya ikisomwa inamgusa. Sasa kaambiwa Mtume awafikishie, awape mawaidha kwa kupitia aya alizopewa, kama ilivyo katika aya ya mwisho ya Suratu Qaf. Kaambiwaje kwenye Suratu Qaf aya ya mwisho? Wadhakir bilqurani man yakhafu waid, wakumbushe wale wanaoogopa maagano yangu, wakumbushe kwa aya za Qurani, zisome, waambie atakayefanya hivi atakuta hichi, atakayefanya hichi waambie. Fadhakir au wadhakir bilqurani man yakhafu waid, wakumbushe kwa kupitia aya za Qurani wale watu wanaoogopa waadi wangu, makamio yangu. Kwa hiyo hiyo ndo hikma ya kuambiwa aridha anhum, hawa watu kaa kando nao kwenye masala ya responsibilities, hawahusiki, wataharibu. Lakini waidhuhum, wape mawaidha, kwa sababu kama wewe ni kiongozi, hawa wote ni raia wako. Kuna haki ya kuwagomba, kuwanasihi, kuwapa mawaidha, kuwashtaki, kufanya kila kitu. Waqul lahum fi anfusihim qawlan baligha, halafu unapokuwa ukaongea na watu hakikisha unawaongelesha maneno yanayofika nyoyoni, uhakikishe ujumbe umefika. Qul lahum, waambie, fi anfusihim, kwenye nafsi zao, qawlan baligha, waambie maneno ambayo yana uhakikishe yanaeleweka katika nafsi zao. Yani ansihhum, wape nasaha, fima bainaka wa bainahum, kwa yale ambayo yako baina yako wewe na wao, bikalamin balighin, kwa maneno ambayo una hakika ujumbe huu utafika nyoyoni mwao. Muathirin, maneno ambayo yataacha athari yake nyoyoni. Wape maneno yenye taathira yatakayoathiri nyoyo zao. Yasilu ila sawadi qulubihim, hakikisha maneno unawapa yafike nyoyoni mwao kabisa, ndani ya nyoyo yaingie. Yakunu lahum radian, maneno hayo ndiyo yatakayowashtua na kuwazindua, watazinduka, watafahamu. Walinifaqihim, na kwa sababu ya unafiki walionao, zajiran, yatakuwa ni maneno ya kuwakemea, watafahamu kwamba tuna tabia mbaya na huyo Mungu wa huyo bwana, Mungu wa mtume hapendi tabia yetu. Wafikishie taarifa ambazo nyoyo zao zitafahamu. Thumma akhbara taala, halafu Allah mtukufu akatujulisha an bayani wadhifati rasuli sallallahu alayhi wasallama, au an bayani wadhifati rusuli. Allah ametubainishia wadhifa wa mitume wote aliyowatuma, sio huyu mmoja tu. Akhbara taala, ametujulisha Allah mtukufu an bayani wadhifati rusuli, katika kutubainishia wadhifa wa mitume. Yule mtu anaitwa ni mtume wa Allah, Rasulullah, jukumu lake hapa duniani, cheo alichonacho hapa mbele ya watu tukifahamu. Faqala, Allah akasema, wama arsalna min rasulin, wala sijatumapo mtume yoyote. Kasema arsalna ni kawaida, tumeshapita maneno kama haya mara nyingi. Allah anazungumza kwa jamu, lakini hana wenziwe, yuko peke yake. Anazungumza hivyo kwa sababu ya utaratibu wa lugha ya Kiarabu.
Wa kuonyesha heshima ya mwenye kuzungumza na jinsi anavyowaheshimu anaozungumza nao. Hiyo ni sighatu ta'dhimi nafsi almutakallim, inaitwa kwa lugha ya Kiarabu. Wama arsalna min rasulin, sijatumapo mtume yoyote katika mitume niliyowatuma kwa watu, illa liyutaa, isipokuwa huwa namtuma atiiwe, yale atakayoyasema watu wamtii, akiagiza watu watekeleze, na yafanyike hayo biidhnillahi, kwa idhni ya Allah. Huyu nimemteua. Allahu yastafi minal malaikati rusula wa minan nasi, Allah ndiye anayeteua wajumbe wake wa kuwatuma katika malaika. Wako malaika wenye nyadhifa, na ndiye Allah huyo huyo anayeteua katika binadamu wajumbe wake wa kuwatuma kwa binadamu. Kwa hiyo huyo anayetumwa ana wadhifa maalum kapewa. Lam nursil rasulan, hatutumi mtume yoyote. Allah anasema minarusuli, katika mitume tuliyowatuma, illa liyutaa bi amrillah, ila huwa tunakusudia huyo mtume watu wamtii kwa amri ya Allah. Kwa hiyo Allah akatuamrisha sote tutii maagizo ya mtume, kama alivyosema Allah kwenye suratu Al-Hashr, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, atakachokuagizeni mtume chochote kitekelezeni,